Nafasi kumshukuru sana kaka yangu Nassa Kalama Ahmed ambaye ni diwani ambaye amemaliza muda wake. Amesema mengi na mimi sitaki kuyarudia. Ameonyesha ukomavu wa hali ya juu sana wa kisiasa. Na mimi niseme tu kaka yangu Nassa, katika kipindi cha uongozi wangu, Mungu akijalia, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa sababu nahitaji uzoefu wako. Wewe ni mkongwe, umekuwa diwani kwa miaka 10, lakini pia umekuwa mwenyekiti wa kata hii wa CCM.
Kata ya Chalinze na kata ya Bwilingu.
Kwa hiyo una uzoefu wa kutosha sana kwenye masuala ya kisiasa. Na ili mimi niende sawa sawa nahitaji uzoefu wako. Baada ya kusema hayo, niseme tu ndugu zangu, wale wagombea wenzangu, tulichukua fomu watu 12, lakini majina yalirudi 6. Tarehe 4 tulipigiwa kura. Mimi niliongoza kura za maoni, lakini CCM ndio ilishinda. Na kwa umoja huu ambao unauona hapa, naamini tarehe 28 mwezi huu kipenga kitapulizwa na tume huru ya uchaguzi, ili sasa tuweze kuingia mtaani kwenda kuomba kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kuomba kura za Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia kuomba kura za kutosha za diwani wa kata hii. Kwa hiyo tunaomba kwa umoja huu twendeni tukaombe kura za CCM. Tunahitaji uchaguzi wa mwaka huu tukashinde kwa kishindo, kura za rais, za mbunge na diwani. Kwa naomba sana ushirikiano wenu.
Ambao wanatumaini mkono wa mwanadamu utadondoka, maana ni fisi huyo anaamini hivyo. Sisi CCM ni wamoja na chama chetu kina utaratibu na hatuna mpasuko wowote. Kuna watu wanapenda kuchochea mambo, wale si wanachama, lakini waliokuwa wanachama wa CCM tumebaki kuwa wamoja. Mimi Nassa Karama kwa niaba ya wenzangu tumewasiliana na tunamuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji yafanyike katika kata yetu. Lawrence Peter atayakamilisha hayo mambo bila shaka yoyote. Uwezo anao, nguvu anazo, lakini yuko katika gari la Chama cha Mapinduzi. Angekuwa katika gari lingine asingeweza, lakini madamu wazee wapo na sisi tupo, wazee watarajiwa, tutamsaidia kijana wetu kwa kuwa ni kijana mwadilifu na kijana ambaye ana upeo wa hali ya juu.
Bwilingu yetu bado ni moja. Uchaguzi umepita wa kura za maoni wa ndani ya chama. Sasa chama kimebaki kuwa kimoja. Tumeamua kuungana pamoja kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wagombea zaidi ya nusu waliogombea wako hapa. Wengine wametoa udhuru kwamba wameshindwa kuja kutokana na sababu mbalimbali, lakini wengi tunao hapa kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi bado ni kimoja ndani ya kata yetu ya Bwilingu. CCM oye! Huo ndio ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi wa kura za maoni umeisha, lakini tumebaki kuendelea kuwa salama. CCM oye! Nassa Karama oye!
Nimefurahi kupata mgombea ambaye anawakilisha kata hii. Mimi nikiwa mwenyekiti wa baraza la wazee kata hii ya Bwilingu, nawaahidi kwamba kijana huyu mimi nitamlea kama mzazi. Kijana huyu nitamlea kama mzazi. CCM oye!